Maandamano ya mwendo wa kobe na sauti zao zilijaa unyonge. Kadri umri unavyowapa kisogo, waandamanaji ndivyo wanavyoendelea kutamauka kuhusu haki yao ya kumiliki ardhi.
Hii ni ya Nurudin, hii ndio yetu.
Hii ndio yenu.
Wanadai umiliki wa ekari 24,000 za ardhi katika eneo la Ruai. Wanadai walinunua mwaka 1975 kupitia kampuni ya Embakasi Ranch, lakini sasa wamesalia mikono mitupu.
Tulikuwa nahitajiwa kupewa eka 5 na ploti 2 ya kujenga mahala ya makao. Sasa hakuna hata robo kuota hatupati.
Leo wamewasilisha malalamishi yao kwa tume ya kupambana na ufisadi EACC.
Sisi tutaanza kazi yetu kuanzia leo, kuanzia sasa hivi. Hatuwezi kusema kuhusu wale wengine.
Ingawa Rais Uhuru Kenyatta aliagiza mwaka 2018 mzozo wa umiliki ardhi wa kampuni ya Embakasi Ranch utatuliwe, wakongwe hawa bado wanatafuta haki.
Hivi sasa maombi yetu ni wale wameiba mashamba yetu wakamatwe. Directors wale wako kwa ofisi, wale wa zamani wamekatalia maofisi zetu wawekwe ndani.
Majaribio yao ya kufika kwenye ardhi wanayodai kuwa yao hayajafaulu.
Wanasukuma sisi mpaka kwa barabara, wanasimama hapo. Na sasa kwa sababu ni lazima uokope, ako na bunduki, ako na rungu kubwa sana ile nawekagwa kwa jembe.
Hawa ndio baadhi ya washirika ya kampuni ya Embakasi Ranch hii leo wanalalamikia kunyanyaswa na idara husika. Hivyo basi wametoa wito kwa serikali kuwashughulikia na kuleta suluhu kwa mzozo wa shamba yao. Mariam Jahid, K24, Nairobi.